Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ameiposti Hamisa Mobetto, location ikiwa inasoma Chicago, Marekani. Baada tu ya Hamisa Mobetto kuonekana Chicago, mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kuhusiana na safari hii ya Hamisa Mobetto kuelekea Marekani. Baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba Hamisa Mobetto huenda amemfuata Rick Ross. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini kuhusiana na safari hii ya Hamisa Mobetto kwenda Marekani. Huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha, hii safari ya Marekani kama sio ya Rick Ross sijui. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, akasema mtaniambia hii safari ya dada yetu kuelekea Marekani kama sio ya Rick Ross mtaniambia. Lakini yote fresh tu, kikubwa Hamisa wetu awe na amani, alafu alipo tupo. Kikubwa Hamisa Mobetto awe na amani na furaha alipo tupo. Kama ni safari ya kuelekea Marekani kwa sababu ya Rick Ross fresh tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anawakilisha taifa cha wote popote kambi. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba cha kutongoza wanaume, cha kutongoza wanaume, kwamba Hamisa Mobetto ana tabia za kuwatongoza wanaume. Lakini huyu mrembo wangu mtaongea yeye kimya, ubalozi kwa ubalozi, fight to fight. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama ni rahisi na wewe nenda, kama ni rahisi kwenda Marekani kwa Rick Ross basi na wewe nenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamuweka mtoto wa watu, hebu mwacheni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du, Rick Ross ui mbavu zangu mimi, lakini kabisa fanya yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada anawaburuza wanawake wote wasiokuwa na nyota. Fight to fight. Dada marriage Hamisa Mobetto tunataka uwakomeshe. Laundi hii mpaka wanyoke. Hamisa Mobetto ni mmoja tu mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hata Kenya huijui, alafu unazungumza ya wenzako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kazidi cha wote, cha wote huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni chuki, mwacheni afanye anachotaka, wakati ni wake. Waache chuki, wamwache Hamisa Mobetto afanye anachotaka, afanye anachotaka. Lakini mimi sasa kifungo chake jamani, hebu mwacheni enjoy. Lakini Hamisa wewe kiboko. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakika utaupiga mwingi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo mtu asiende kujipumzikia eti kisa kuna Rick Ross. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kwani yeye ni bidhaa? Hebu tumwacheni enjoy jamani, hebu acheni na maneno yenu. Lakini Aziz Ki yuko wapi? Acha wivu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akirudi kutoka huko atakuwa ni mjamzito. Oh, huyu aliweka emoji za makopakopa. Lakini lo, kichunda change, nakupenda sana Hamisa Mobetto, mimi ni shabiki yako namba moja. Ziba masikio mrembo wangu, fanya unayofanya, enjoy mama, maisha yenyewe haya ni mafupi. Naambiwa azibe masikio, afanye anayofanya, maisha yenyewe ni mafupi, wewe acha tu dada yetu bwana, kama yote hauna baya. Lakini Ethiopia Airport. Huyu hapa akaja akasema kwamba Misa wetu, I love you so much, ndo ujue uzazi ulikuwa kweli ni kiki, lakini all the best, wivu utakuwa wewe. Kama yeye kapelekwa na Rick Ross, wewe umtafute house girl wanasibu akupeleke. Kama Marekani yeye kapelekwa na Rick Ross, basi na wewe mtafute house girl wa Diamond Platnumz akupeleke.